Mbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa, wanasema Majaliwa acharuka, asema NGOs kutwa CAG kuzihakiki zapewa miezi 6. Na habari nyingine anasema mwanachuo UDOM aachiwa huru ni na habari nyingine, walimu wapya wa sayansi hisabati wabanwa. Na habari katika picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoka ndani ya nyumba ya asili wa Masai maarufu Emanyata katika kijiji cha Ololosokwan tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro Arusha jana. Gazeti la Mtanzania, Ndalichako asitisha ajira walimu wa sanaa. Na habari nyingine, Polepole bado naamini muundo wa serikali tatu, Mkurugenzi Jamii Forum achiwe. Asilimia 43 ya watoto wachanga wakutwa na homa ya Zika. Polisi wapya Uingereza watakiwa kuwa na degree. Katika gazeti la Uhuru, Kinana awaka atoa mwezi mmoja wa CCM da kuhakiki mali zake, atatembelea mikoa 13 inayoongoza kwa vitega uchumi. Habari nyingine nasema CUF yajengua Ukawa na machinga Dar es Salaam neema tele, soko la Kariakoo la kalia kuti kavu. Polepole CCM kuwa kimbilio la wanyonge. Gazeti la Majira, Humphrey Polepole atema cheche CCM, atoa agizo zito kwa wanachama na viongozi, asisitiza kuendeleza misimamo yake, azungumzia katiba mpya. Uchaguzi wa marudio, Lipumba ajikita bara, Seif Zanzibar. CUF bara yatangaza kushiriki udiwani kata zote 22. Makonda aagiza uchunguzi soko la Kariakoo, na serikali zaeni watoto mnaoweza kuhudumia. Wajawazito 1459 Simiyu wakutwa na virusi vya ukimwi. Katika gazeti la Jambo Leo, Polepole akumbatia msimamo wa serikali tatu, asema atakuwa mkweli daima, fitina kwake mwiko. Nape akunja uso au mbaradhi wote aliyowakosea. Na habari nyingine anasema Makonda akubali yaishe kwa wamachinga. Chadema kushinikiza bosi Jamii Forums afikishwe kortini. Watanzania asilimia 81 hawana vyoo bora, huo ni utafiti. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Polepole wana CCM fuateni misingi, asema hatomung'unya mdomo. Habari nyingine, CCM yapata mgombea dimani na MCCO Penroyo wasaini ujenzi kijiji cha kitalii. Dr. Shein amtumia rambirambi Mwamunyange. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Polepole aanza kuivuruga CCM, asema msimamo wake serikali tatu haujawahi kubadilika. Na habari nyingine anasema bosi Jamii Forums abanwa kama lema. TEF wanaharakati ndani na nje ya nchi walaani jeshi la polisi. Waziri, kasi ya kuzaa nchini inatisha. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema kiwanda cha uzalishaji mbolea cha trilioni 3 kujengwa, na Kenya Brazil zapongeza juhudi za kuirejesha ATCL, na taarifa yaonyesha watumishi wa afya wanauza damu, wasema waziri, na hali ya virusi vya Zika nchini yafikia asilimia 15.6 ni kwa mujibu wa NIMR. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo lina habari inayozungumzia vijana wa Tanzania wanyakua silver katika mchuano wa tennis Thailand, na habari nyingine inasema wasanii wa Wasafi katika tamasha la msimu wa sikukuu. Stand United yaifunga Alliance 3-0 katika mechi ya kujijenga kirafiki. Gazeti la Tanzania Daima, Simba imo Mtwara, Madrid yatinga fainali klabu bingwa ya dunia, na kocha Azam FC matumaini kibao VPL. Gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa, Martin Siofi nafasi Yanga, Jamhuri KMKM mwendo mdundo, na Mwenge ya mgomea mwamuzi. Gazeti la Jambo Leo, wanne Simba kuikosa Ndanda FC Jumapili, Samatta Darasa Mavoko wamenishika kwa sasa, Yanga Sports Club ya nasa kifaa cha JKU. Na katika gazeti la Majira, Lwandamina tupo tayari, Simba waingia Mtwara kwa mkwara, Ronaldo apiga la 500 aivusha Real. Gazeti la Uhuru, Mzambia ampa jeuri Lwandamina na Simba yaihofia Ndanda, wasanii wamlilia Colonel Abrams. Katika gazeti la Mtanzania, Luizio nitapambana Simba Sports Club, na Conte awataka Chelsea kulinda kiwango chao. Gazeti la Habari Leo, Simba Azam kufuru usajili, bodi ya ligi yaonya makocha. Tanga da zang'ara mashindano ya Bandari. Gazeti la Championi, Mo awapa wachezaji Simba milioni 150, Yanga waipokea Simba Lindi wasukuma gari lao. Na habari nyingine anasema usajili kamili na Yanga yatajwa kumponza Angban. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema Griezmann, Ronaldo, Messi ni mashetani. Takwimu za wababe wa Premier League zinaonyeshwa katika gazeti hilo, na Madrid yatinga fainali klabu bingwa dunia. Zlatan akabidhiwa tuzo ampe Pogba agoma. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lenyewe lina habari kubwa inayosema usajili dirisha dogo, bao la dakika ya 90, Simba Yanga za shikana pabaya, Twite Luizio wateka show lala salama. Simba yakabidhi wachinjaji duru la pili VPL, wateka vijiji wakielekea Mtwara. Habari nyingine anasema Arsenal yatua kwa Aubameyang, Kichuya tutaanza upya mzunguko wa pili. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, kwisha kazi. Kwa takwimu hizi harufu ya ubingwa inanukia Chelsea. Ronaldo, Benzema waipaisha Madrid.